Tufungue Biblia zetu Matendo ya Mitume mlango wa 6. Tasoma mstari ya kwanza mpaka wa 7. Tusikilize vizuri neno la Mungu. Basi ikiwa katika siku hizo, kumradhi. Basi ikawa katika siku hizo, wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, palitokea manung'uniko katika Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Wale mitume 12 wakakusanya wanafunzi wote pamoja, wakasema, haitakuwa vema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kutumika mezani. Kwa hivyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu, watu wenye sifa njema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii. Wakati sisi tunatumia muda wetu mrefu kuomba na kulihudumia lile neno. Yale waliyosema yakawapendeza watu wote. Wao wakawachagua Stefano, mtu aliyejawa na imani na Roho Mtakatifu, pamoja na Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao mwogofu wa kutoka Antiokia. Wakawaleta watu hawa mbele ya mitume, nao wakawaombea na kuwawekea mikono juu yao. Neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana katika Yerusalemu, hata makuhani wengi wakamwamini Yesu. Unajua, watu wakiokolewa kikamilifu, Mungu atahakikisha wataendelea kukua imani, atahakikisha. Kwa sababu kanisa ambalo haikui haiwezi kujilinda kwa dhambi. Na kwa hivyo siku ya leo mahali tulisoma dhambi iliingia katika kanisa la kwanza, si kweli? Kwa hivyo kitu cha kwanza nataka tujifunze ni hiki: ili kanisa la Yesu ikue, iendelee, ni lazima waumini wote wao na ushirika pamoja, haswa neno la Mungu ifunzwe. Nirudie, ili kanisa la Yesu ikue, ni lazima kanisa lote liwe katika imani na kufanya kazi pamoja kwa ushirika, na neno lifunzwe. Mungu, tukifanya yale, Mungu mwenyewe ataendelea na kuongeza ya wale ambao wataokolewa. Angalia mlango wa pili wa Matendo ya Mitume, lazima kuwa na umoja kwa kila aina. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa pili, nataka mstari wa 42, kwa sababu Petro alihubiri hiyo siku ya Pentekoste, akakemea dhambi wale ambao walimsulubisha Yesu. Waliposikia wakikemewa hiyo dhambi ya kumsulubisha Yesu, wakasema tufanye nini? Wakaambiwa watubu, waamini Yesu, waokolewe, wabatizwe. Na yale yaliyofanyika, wakatubu. Sasa mlango mstari 42 unaonyesha walidumu kufanya nini. Hiyo tuanzia mstari 42, hiyo Matendo ya Mitume, hiyo mlango wa pili mstari wa 42, inasema hiyo, nao wakawa wanadumu katika mafundisho ya mitume, Katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Hiyo walidumisha. Na vile fanya yale hiyo siku, kwa sababu walitubu. Tuendelee 44, 43. Kila mtu akaingiwa na hofu ya Mungu, nao miujiza mingi na ishara ikafanyika na mitume. Walioamini wote walikuwa mahali pamoja, nao walikuwa na kila mtu 44. Walioamini wote walikuwa mahali pamoja, nao walikuwa na kila kitu shirika. Waliuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo, akawagawia kila mtu kwa kadri alivyokuwa anahitaji. Angalia vile walitoa. 46. Siku zote kwa moyo mmoja walikutana ndani ya ukumbi wa hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, wakila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe. Angalia 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Kila siku Bwana aliongeza kanisa kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Wakati walijipeana kwa Yesu kwa ushirika, kula meza la Bwana na kusali, walivyofanya yale, Mungu mwenyewe akawaongezea wale ambao walikuwa wanaokolewa kila siku. Na hata mstari 41 unasema hiyo siku watu 3,000 waliokolewa. Hiyo siku watu 3,000 waliokolewa. Angalia vile wakati Paulo aliwaonya hiyo dhambi, Petro 40, Petro akawaonya kwa maneno mengine mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kilichopotoka. Wakiokolewa, jiepusheni na mambo ya dhambi. Angalia vile Mungu alifanya. 41, wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000. Hao 3,000 ndio 42 walipeana. Unaona vile kanisa ya kwanza, kanisa ilizaliwa siku ya Pentekoste. Tukifanya yale, Mungu mwenyewe ataongezea hii kanisa watu ambao watakuja kuokolewa. Unajua, mtu akiwa hana watoto anaweza kwenda kwa serikali apatiwe watoto. Unajua wanaambia wananunua watoto Hata dada yetu Alice ako na mahali ambapo unaweza kupatiwa mtoto ukitaka una mtoto, lakini huwezi kupatiwa mtoto ikiwa hauna uwezo wa kumtunza, huwezi. Si ni kweli Alice? Mungu hawezi kufanya watoto wako wazaliwe hapa wa kiroho ikiwa hakuna maziwa ama chakula cha roho. Hakuna. Kwa hiyo tukumbuke, unaweza kuchangia hii kanisa kukua kwa sababu unaweza kujipeana. Kama vile mitume walipeana au walipeana au 3,000 waliongezeka. Unajua wakati Yesu alipaa mbinguni aliacha watu 120 huko juu katika nyumba ambayo alikuwa anaketi, wakawaambia wakae kule mpaka Mungu atume Roho Mtakatifu wapatiwe nguvu, walikuwa pale. Hiyo ndio sababu wakati Roho alishuka, Petro akahubiri, 3,000 wakaokolewa, wakaungana wale walikuwa 120. Kanisa ilizaliwa. Na ukiongelea mlango wa 4, Mathayo mlango wa 4 mstari wa 4, wakaongezeka hata wakawa 5,000 kwa muda mdogo. Angalia hiyo Matendo ya Mitume 4 mstari wa 4. Sasa kanisa inaanza kukua haraka kwa sababu walikuwa walipeana. Kuna chakula pale, mafunzo. Mungu akawaongezea wengine ikawa 5,000. Angalia pale hiyo mstari mlango wa 4, angalia mstari wa ijapokuwa inasema hiki ijapokuwa walikuwa wanateswa, hata mateso haikuzuia kanisa ikue. Hiyo ni mstari mlango wa 4 nasema, kuanzia mstari wa kwanza. Nataka muone hata ukiwa na mateso hakuna mtu anaweza kuzuia Yesu akijenga kanisa lake, alisema. Angalia mlango wa 4.
Hiyo Matendo ya Mitume mlango 4. Wakati Petro na Yohana walipokuwa wakisema na watu, makuhani, mkuu wa walinzi wa hekalu na Masadukayo wakawajia wakiwa wamekasirika sana, kwa sababu hao mitume walikuwa wanafundisha watu na kuhubiri kwamba katika Yesu kuna ufufuo wa wafu. Sasa wanafunza Yesu, wanafunza katika Yesu kuna ufufuo wa wafu. Siku ile alikuwa anafunza kufunza yale makuhani ambao walikuwa wanafanya, wanafunza watu wa Mungu, watu wa Mungu wakakasirika. Yesu akihubiriwa anafufua watu. Si naona? Unaweza kuwa wewe ni mwalimu wa dini, na ikiwa hujaokolewa utakuwa kama hawa, uoni Yesu anafufua watu. Hiyo ni lazima kanisa hiyo watu ambao wameokolewa wanajua ukweli. Hapa makuhani wakaanza kuwatesa wakisema, haha, wanahubiri Yesu anafufua watu, watu wataenda kule. Angalia mstari ya hiyo wa 4, haikuzuia waongezeke. Angalia tatu wakamfunga Petro wakifikiri wanaweza funga neno. Haiwezi kufungika. Mstari ya 3. Wakawakamata Petro na Yohana na kuwatia gerezani mpaka kesho yake, kwa kuwa ilikuwa jioni. 4. Lakini wengi wale waliosikia lile neno waliamini, idadi yao ilikuwa yawapata wanaume 5,000. Sio la kanisa linaendelea kukua, wakiwa dhambi inakemewa, ushirika unadumishwa. Na mahali tulisoma mlango wa 6 wa hiyo mitume, tutaona kanisa iliendelea kukua wakati sasa wale ambao ni wachungaji ama mitume wanasema sisi kazi yetu nini? Ni kufunza neno na kuomba. Chagueni watu wengine waangalie ile masilahi ya watu ya tunaona. Kanisa lazima iwe na ofisi mbili. Inaonyesha pale. Kwa sababu hiyo mlango wa 6 dhambi imeingia. Tusipote kunakuwa na manunguniko. Kwa hivyo kitu cha kwanza na ifunze, kanisa la Yesu itakuwa ikiwa wale ambao wameokolewa wako pamoja kwa kila jambo. Mungu mwenyewe ataendelea kuongezea watu, lakini wajue hata wakiteswa wataongezeka. Na kitu cha pili, dhambi itaingia kama vile tumeona katika hiyo mlango wa 5. Kitu cha pili ni hiki: wakati kanisa ya Yesu inakuwa, shetani yako na macho kuangamiza na analete chuki, kukawa manunguniko. Kwa hivyo kitu cha pili, wakati kanisa ya Yesu inakuwa, dhambi inaingia, aswa dhambi ya utengamano, kama vile tutaona huo mlango wa 6 Matendo ya Mitume kwa mstari ya kwanza yuko pale. Basi ikawa katika siku hizo, wakati idadi ya wanafunzi ilipokuwa ikiongezeka sana, pakatokea manunguniko katika Wayahudi wa Kiyunani dhidi ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika mgawanyo wa chakula wa kila siku. Sasa kukawa na mnunguniko na kanisa inaongezeka sana. Kitu kushangaza kweli. Kanisa la Yesu isiwe na ukabila, si kweli? Hapa kulikuwa na shida mbili, kulikuwa na wajane. Unajua katika kanisa ina jukumu ya kusaidia wajane na wale ambao hawana kazi. Hata hii kanisa inasaidia wale ambao hawajiwezi. Ikiwa tuna uwezo tunasaidia. Hiyo ni kazi ya kanisa. Kazi ya pili, lakini kuhubiri ni bado moja na wengine kusaidia. Hapa katika hii kanisa kulikuwa na wajane, wanawake ambao bwana zao walikuwa wamekufa, na kulikuwa na utaratibu kuwapatia chakula kila wiki kila wiki. Sasa kulikuwa na makundi mawili, kulikuwa na Wayahudi, Waebrania, Waebrania Wayahudi, wale ambao wanasema ni asili, na kuna wengine walikuwa wanaongea Kigiriki, Kiyunani. Kwa hivyo walikuwa wanafikiri si Waebrania kamili. Sasa ikaonekana wale ambao ni Waebrania wa Kiyunani, Wayahudi wa Kiyunani, wajane wao walikuwa hawapatiwi chakula kama ipasavyo.
Kwa nini hii mambo yamefanyika? Sasa tunaona ukabila, uraia unaongezeka kweli, eh? Kwa hivyo nasema wakati kanisa inaongezeka kukua, tujihadhari, usijihadhari, usichangie kuleta dhambi katika kanisa. Hiyo ninasema pale. Na kuna kitu kilifanyika na ni cha tatu, eh? Hata mitume wakapeana mpangilio, mwongozo. Mitume ni lazima katika kanisa kuwa na wale ambao wanapatiana mwelekeo kukiwa na shida fulani kweli, aswa ya dhambi. Angalia vile sasa mitume wakawaita wale ambao walikuwa ni washiriki wa kanisa. Unajua kanisa si ya pastor, hapa ni ya Yesu. Sisi wote viungo, tunafanya kazi. Hii mitume hakusema sisi mitume tutatatua hii jambo peke yetu. Hapana. Makanisa ambayo yanakuwa ni ya mtu mmoja na bibi yake, hiyo si kanisa ya Yesu. Mitume hapa, kama mitume angesema waamue, kwa sababu mitume ya Yesu singekuwa kweli. Lakini hawakutaka kuonyesha jambo ambalo baadaye inaweza kuleta shida. Lakini nasema mitume wakaamua kwa kuwaita wote ili jambo litatuliwe. Angalia hiyo Matendo ya Mitume mstari ya pili. Wale mitume 12 wakakusanya wanafunzi wote pamoja wakasema, haitakuwa vyema sisi kuacha huduma ya neno la Mungu ili kutumika mezani. Usifikirie mitume wanapuuza kutumika mezani. Hiyo ni kusema mambo ya kugawa chakula. Usifikirie anasema hiyo ni kitu chini. Hapana, anasema kuwa na watu ambao wanaweza kushughulika. Hiyo nasema. Akasema sisi kazi yetu tusiingilie mambo ya kusaidia, kwa sababu tumeitwa tufunze na tuombee kanisa. Wanaanza kushauri. Angalia hata mstari wa tatu. Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu wenye sifa njema, waliojaa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazi hii, wakati sisi tutatumia muda wetu mrefu kuomba na kulihudumia neno. Wakati kanisa sasa inataka kutafuta watu wa kusaidia mambo ambayo ni ya kimwili, ambayo ni muhimu. Kuna watoto ambao hawaendi shule na wachungaji na watu ni watu hapa kanisani wanaweza kusaidia yale. Hiyo si kazi ya pastor, hapana. Kuna watu ambao hiyo kazi ni yao. Sasa hapa hii kazi hawakusema tafuteni Mungu ambaye amehitimu, amepata shahada ya mambo ya pesa. Hapana, hii kazi ni ya kiroho. Unajua katika kanisa unaweza kuwa unatafuta yule ambaye atakuwa ni mweka hazina, kweli treasurer, Na sasa mnataka kuchagua treasurer, Mnatafuta mtu ambaye amesoma accountancy, Hapana. Ikiwa ameokoka na ako na accountancy, hata hiyo inachangia kweli. Lakini hii qualification hapa walisema namna gani? Vile wahitimu hiyo kazi ya kusaidia mambo ya kimwili inamtukuza Mungu. Hao watu tatu, Kwa hiyo ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu wale ambao ni washirika wa kanisa. Hakusema wanawake wasiwekwe huko, hakusema yale. Wenye sifa njema, waliojaa na Roho Mtakatifu na hekima, ambao tunaweza kuwakabidhi kazini hii, kuwakabidhi kazi hii, wakati sisi tutatumia muda wetu mrefu kuomba na kulihudumia lile neno. Katika kanisa la Yesu lazima kuwa na nini? Na ofisi mbili. Ukisikia kuna katika kanisa mingine kuna kuwa na askofu mkuu ambaye anasimamia kitu, kuna mapasta wako chini yake, kuna wengine. Hiyo mpangilio ni ya watu. Ukitaka kujua mipangilio ya kanisa, angalia kanisa la kwanza. Kulikuwa na mitume kufunza na kuna wengine. Hata nasikia kuna kanisa kuna watu ambao ni watabiri kweli, wengine hivi. Hapana. Turudi katika Biblia. Shetani anataka kuvuruga kanisa ili kanisa la Yesu isikue. Kwa hivyo Mitume akapeana mwelekeo katika kanisa la Yesu. Wale ambao ni viongozi wanahubiri na kuchunga kanisa kama kondoo, wao ndio wanatoa mwelekeo, na kanisa isifuate mwelekeo ambao hauko katika Biblia. Hapana. Kanisa si ya mtu mmoja. Unajua kuna makanisa wengi kutoka katika kanisa, wale wanashirika hiyo kanisa hawajui vile kanisa inaendelea kweli, kwa sababu inakuwa ni ya ule ambao ni mchungaji na bibi yake na watoto. Unaona kuna maisha kweli eh? Waumini hawajui kunafanyika nini. Wanaambiwa toe fedha, pesa za kuokotea kanisa, hawajui pesa zinaenda wapi. Kanisa ambayo inatoa pesa katika kanisa, kuna watu katika kanisa wanahusika na hiyo jinsi ya kutumia hizo pesa. Hiyo ndio nasema. Lakini wale ambao wanahubiri, hiyo si kazi yao, wajipeane kwa Yesu kufunza neno na kuomba. Lakini haimaanishi hawahusiki, kwa sababu kanisa ya Yesu, wale ambao Mungu awachagua wao ambao ni viongozi katika kufunza, wao ndio watasema huko katika Mungu kulifanya nini. Haisemi. Na unajua hapa ni kitu kama usoma vizuri, walipochagua watu waliwaleta katika mitume, si kweli? Waliwaleta pale, kunakuwa na uongozi upo. Uongozi upo. Hakuna mtu ambaye ni kichwa cha mwingine. Kila mmoja anafanya tena Mungu ampatia uwezo. Hata pastor si mkubwa kushinda wale ambao wanafagia hapa. Hapana. Kila mtu ana kipaji chake. Sisi wote ni watoto wa Mungu, washiriki kanisa la Bwana, lakini kuna mpangilio wale ambao wanasimamia hiki, lakini si wakuu kushinda wengine. Hiyo ndio nasema. Walipochagua wakawaleta kwanza, hiyo jambo walishauriwa na mitume, wakakubali, wakaona jambo zuri, si kweli? Kwa sababu hawakuleta mambo ambao ni ukabila. Walipendezwa. Ni lazima viongozi wa kanisa walete mambo ambao yatafanyika katika kanisa kulingana na vile Mungu anasema katika neno lake. Na akisema yale isipingwe ikiwa huoni dhambi, si kweli? Tuelewane. Okay? Angalia pale. Angalia pale. Mstari wa 5. Yale waliyosema yakawapendeza watu wote, nao wakachagua Stefano. Sasa walipendezwa, si kweli eh? Wale washirika wa hiyo kanisa walipendezwa, wakachaguana Filipo na wengine. Ukisoma baadaye kuna mmoja huyo anaitwa Filipo akawa mwinjilisti. Inamaanisha hata kunaweza kuwa na wale ambao ni wanasaidia madikoni, inaitwa madikoni. Wale wanasaidia. Wengine wanaweza Mungu kuwaita wao wachungaji ama wainjilisti kama Filipo katika kanisa alipoenda katika Samaria walimpeleka Filipo. Yesu anafanya kazi ya katika kanisani. Letu ni kufanya kila kitu pamoja. Lakini nasema hapa jambo ambalo kanisa inasema ikubalike, si kweli? Lakini pastor akisema kitu ambacho hakina katika Biblia, muendee kwa faragha kumwambie hapa umekosea, si kweli? Hiyo lazima muombee viongozi, ndio nasema. Na angalia sasa walipochagua wakawaleta wale saba katika mahali ambapo katika kwa mitume wakaomba, wakawekea mikono, sasa wakawa ni watumishi wa kanisa kirasmi. Hiyo ndio nasema kuna watu ambao wanafanya kazi kanisani, kuna wengi wanafanya kazi kweli eh? Kila mtu anafanya kazi. Si lazima uwe umefanyiwa umewekwa mikono ili ufanye kazi, lakini kuna wachache ambao Mungu mwenyewe ampatia hiyo kazi ya kufanya kazi ya hata kuhubiri, lakini haswa kuna wale ambao Mungu atawapatia kupenda kusaidia, wajitokeze, wawekwe wakfu, wawekewe mikono rasmi ili watu waone hawa. Ukitaka fedha ya fees, nenda ukaone ndugu fulani. Na hata kuongea na pasta ili washauriane, lakini ni kazi yao. Hiyo ndio nasema, angalia waliwaleta. Hakuwezi kuwa serikali mbili katika nchi moja, si kweli eh? Ni lazima kuwe serikali moja, si kweli eh? Huwezi kuwa na president wawili ama mali wawili ya uongozi. Angalia pale mstari ya 6. Sasa wamechagua majina lako pale. Hiyo majina ni ya Kiyunani.
Ni kama walichagua watu wa Kiyunani watatue mzozo. Inaonekana majina ya Kiyunani mengi pale. Anyway, hiyo ndio si hoja. Angalia 6. Wakawaleta watu hawa mbele ya mitume, nao wakawaombea na kuwaweka mikono juu yao. Mtu ambaye ametengwa, amewekewa mikono hata kanisani, hiyo kazi amepewa na Yesu mwenyewe ambaye ni kichwa cha kanisa. Sasa hata naweza kukuelekeza, unajua kuna Timotheo wa kwanza mlango wa 3 unaelezea mtu akiwa mchungaji pasta inataka awe mtu wa namna gani. Ukiangalia huo mlango wa 3 wa Timotheo wa kwanza utaona yale ambayo yanahitajika mchungaji awe, madikoni Bwana anasaidia ni hii yale yale. Ijapokuwa wale ambao ni wachungaji wanapatiwa uwezo wa kufunza. Hakuna tofauti. Lazima watu ambao hawana dhambi, maisha yao hawezi kusamehewa mambo mabaya. Mtu akifanya kanisani, kazi ya Bwana, kazi ya Yesu. Hatuwezi watu wanafanya kazi ya kanisa wangali wanakunywa pombe, wanapigana kwa mbaa. Hapana, makanisa mengi hayachunguzi watu. Hiyo ndio sababu kanisa hasikui. Na kitu cha kushangaza, wakati sasa hiyo kanisa ya Yerusalemu walileta mpangilio, watu wakatengwa, wale ambao kusaidia wajane wasio wananung'unika. Kanisa kaendelea na neno la Mungu likaendelea mbele, hata makuhani walikuwa wanakataa wakaumini. Ukitaka kufikia wale ambao wanakataa kwa sababu wako na watu wa dini, hakuna siri, ni kanisa kujipeana. Hata ni kitu ambacho njakutia moyo. Angalia hiyo mlango wa 6 mstari wa 7. Neno la Mungu likazidi kuenea, idadi ya wanafunzi ikazidi kuongezeka sana. Hata imetangaziwa katika Yerusalemu, hata makuhani wengi wakamwamini Yesu. Wale makuhani walikuwa wanasema usihubiri kufufuka kwa Yesu, wakaamini. Si kweli? Ikiwa wewe mwenyewe unaona hii mambo ya Ukristo, wokovu ni kitu ambacho wewe upendezi, unakuja kanisani hapa utafute wokovu, umepotea. Ukitaka kujua ukweli na kukombolewa ili uishi maisha ambao wewe mwenyewe si lazima uonekane ili ujirekebishe. Hapana. Mwamini Yesu, uwe mshirika kanisa, ushiriki hata Jumapili. Ukiwa unajua ndugu ambao analemewa, mpigie simu, tukutane Jumapili ili tuhimizane. Kuna watu shetani atatanganya watu. Si kwa Jumapili kwa kawaida. Ukija kanisa, mgeni anakuja ama rafiki anakuja, unaacha kanisa. Yule anakuja, kuja naye kanisani. Inaweza kuwa Mungu amlete ili asikie neno. Kwa hivyo tu watu tuko macho, tujue Mungu anaweza kutumia sisi ajenge kanisa lake, lakini kanisa la Yesu inaundwa na nini? Kwa misingi ya Biblia. Kando ya hayo, miujiza haiwezi. Hakuna miujiza hapa. Muujiza mkuu ni watu kuokolewa kutoka katika dhambi. Kawangware kuna watu wanavuta bangi, si kweli? Wengi wanaweza kuokolewa. Walete tuwaombe. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako ndilo linatupatia mwelekeo jinsi kanisa lako itadumu na kila watafanya. Kanisa la Yesu lazima wale ambao ni washiriki wao wanamjua Yesu, wameokolewa na wanaonyesha umoja katika kila jambo, haswa kwa ushirika na kufunzwa neno la Mungu, kuisoma hata wao na kujua kweli. Unaweza kuwatumia kuleta wengi katika kanisa na kuangalia yale ambayo ni mahitaji ya watu ambao wako na shida katika kanisa, lakini haswa shida kuu ni dhambi na kujua Mungu na kutembea kwa njia za utakatifu, yale ambayo ya kimwili. Hata Yesu alifunza tukitafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, yale ambayo yanahangaisha watu ambao hawamjui Yesu. Watu wakitafuta ufalme wa Mungu na kufanya yale ambayo ni ya kweli, yale ambayo ni ya kimwili, chakula na mavazi, mahali pa kulala, Mungu mwenyewe ataongezea, kwa sababu yeye mwenyewe ni Baba, na kama Baba, sisi Baba tunatunza watoto wetu, Mungu atatutunza. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Tumalizie kwa wimbo. Ni neno la Mungu ambayo mtaita neno la Mungu. Tukaribie Mungu. Hiyo.